Baharia na uchukuzi wa majini, kwa kuwa nchi hizo kwa kiwango kikubwa zinategemea pia uchumi wa uchukuzi kwa njia ya majini. Wito huo umetolewa jijini Dar es Salaam na Katibu Mtendaji wa Taasisi ya Watumiaji wa Bandari ya Dar es Salaam na wasafirishaji mizigo kupitia barabara ukanda wa kati, Kapteni Dieudonné Dukundane, wakati wa tathmini ya mradi wa kusomesha mabaharia unaofadhiliwa na taasisi hiyo katika Chuo cha Ubaharia Dar es Salaam BMI. Tuungane na Elisha Elia kwa taarifa zaidi.
Ni kikao cha pamoja kati ya watendaji wa taasisi ya nchi zinazotumia bandari ya Dar es Salaam na kusafirishia mizigo yake kupitia barabara ya ukanda wa kati Central Corridor, Chuo cha Ubaharia cha Dar es Salaam pamoja na wanafunzi wa ubaharia wanaofadhiliwa na taasisi ya Central Corridor. Lengo kuu la kikao hiki ni kutathmini mradi wa kusomesha mabaharia 10 unaofadhiliwa na taasisi hiyo katika Chuo cha Ubaharia Dar es Salaam BMI. Na hapa ndipo nilipomuuliza katibu mtendaji wa Central Corridor Captain Dieudonné Dukundane kwa nini taasisi hiyo iliona kuna umuhimu wa kudhamini wanafunzi hao.
Sasa ukiangalia hii njia kutoka Dar es Salaam kama unaenda Mwanza utafika Uganda ni mpaka utumie njia ya maji. Au ukienda Kigoma, kama unataka kwenda DRC au Burundi ni mpaka utumie ziwa la Tanganyika. Tuna